Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, karibu kwenye OSTV. Ninakualika hapa ni mimi Abu Muro, mchambuzi wa masuala ya michezo, na hapa tunagusia mchezo wa jana ambao ulikuwa ni kuadhimisha kilele cha siku ya Simba Day ambao ulikuwa ni baina ya Simba pamoja na TP Mazembe. Mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa asilimia kubwa, licha ya kwamba klabu ya Simba jana imepoteza, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa ndani yake na kuna vitu vimeonekana vingi zaidi kwenye kikosi cha Simba, ukizingatia ni mara yao ya kwanza kucheza baada ya toka msimu wa ligi kuisha, msimu wa 2021, sasa hivi ni msimu wa 2022. Usajili umeongezeka kwenye klabu ya Simba, wameondoka baadhi ya wachezaji wakiwemo wa ndani na pia wa nje, wengine wamepeleka kwa mkopo. Kwa hiyo ni nyakati ambayo Simba imekuwa ni mabadiliko zaidi, lakini kikubwa ni namna ambavyo timu jana ilicheza. Kwa muunganiko wa jana, kuna sehemu ambazo zilikuwa zina shida na sehemu nyingine ambazo mwalimu Didier Gomes da Rosa, Mfaransa huyu, amefanikiwa kwenye nyakati mbili tofauti. Eneo la ulinzi kuanzia kwa kiungo namba 8 Sadio Konate kuja kwa Tadeo Lwanga mpaka backline ya masenta back. Well and good, wamefanikiwa Simba kutengeneza solid, amesema ni defensive solid ambayo jana haikuweza kuruhusu mashambulizi mengi golini kwao, licha ya nyakati ambazo TP Mazembe walijaribu kupiga mipira ya kati, kwa maana penetration passes ilikuwa ni ngumu, through pass vile vile ilikuwa ni ngumu na kufanya waweze kupiga kwa mbali ambako goalkeeper Aishi Salum Manula baadhi ya mashuti aliweza kuyadaka. Ilikuwa ni nyakati ambayo wake pia ilikuwa ni nzuri kuonyesha ubora wake kwa kuokoa tena, akizingatia ni kipa ambaye ana changamoto mara nyingi ama mara chache kufungwa magoli ya mbali, lakini jana amemalika kwenye nyakati kubwa sana. Nadhani ni kazi ambayo ya kocha wa magolikipa Mitroniv, anaitwa ni kazi ya kocha wa magolikipa raia wa Brazil, ni uimara wake kwa kujenga magolikipa. Sasa sehemu ambayo ilikuwa ni kubwa ni changamoto kwa Simba ni eneo la ushambuliaji on attacking. Kwenye attacking kuna shida kwa maana ya Dennis Kibu pamoja na ama Kibu Dennis pamoja na Bernard Morrison ambao jana walianza mara ya kwanza ni kama winga, ambako Kibu akitokea upande wa kushoto namba 11, Bernard Morrison akitokea upande wa kulia kwa maana namba 7. Ukiangalia Simba ya mwaka jana namna ambavyo ilikuwa anacheza, kwa maana kumtegemea Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, wakati eneo la katikati kwa maana kiungo namba 10 alikuwa ni kama kawaida wao Lali Bwalya, ambako chini alikuwa ni Mzamiru pamoja na Tadeo Lwanga. Sasa kwa Tadeo nafasi ya Mzamiru ameingia Sadio Konate kwa jana. Well and good walikuwa na partnership bora zaidi. Kanuti na Tadeo, mmoja anaondoka, mmoja anabaki eneo la katikati. Lakini shida ni kutoka kwa Bwalya kwenda eneo la juu kumfikia Mugalu, ilikuwa kuna changamoto kwa maana ya ukimwangalia Miquissone pamoja na Kibu Dennis walikuwa na kaa wide zaidi, hawaje eneo la ndani kufinya uwanja ambako ilikuwa na ruhusu kufanya overlapping kama fullbacks Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Tulikuwa tunahitajika zaidi kuwaona akifanya overlapping ambayo ilikuwa inafanyika msimu uliopita, lakini jana ilikuwa ni changamoto zaidi kuwaona wanafanya overlapping. Hii ilikuwa inafanya kwenye eneo moja kuwa na watu wawili, kwa maana Mohamed Hussein na Kibu, Bernard Morrison pamoja na Shomari Kapombe. Licha ya kuna nyakati ambazo Kapombe kweli alijaribu kufanya overlapping, lakini alikuwa afiki hadi eneo la mwisho, ukipiga crosses na kuwa ni kubwa zaidi na kufanya klabu ya Simba iweze kupata magoli. Kwa hiyo shida ya kwanza ilikuwa ni kwenye eneo hilo, eneo la kutoka kwenye eneo la katikati ya kiwanja kusogea eneo la attacking. Hapo ndiko ambako kulikuwa kuna changamoto kwa cha kwamba watu hao wawili Kibu pamoja na Bernard Morrison, kwangu mimi naweza kuona ni watu ambao walicheza kwa vizuri, kwa maana wakiwa na mpira na kwenda kushambulia wakiwa hawana mpira, lakini kwenye muunganiko wa timu ilikuwa ni changamoto kwa asilimia kubwa. Hiyo ni nyakati ambayo lazima waangalie Simba wanafanyaje kuelekea mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga tarehe 25 siku ya Jumamosi mwezi huu. Kwa hiyo ni mechi licha ya kitu kingine vilikuwa ni perfect zaidi kwa Simba namna walivyokuwa wanacheza, discipline kubwa, nidhamu ya hali ya juu, timu ikipoteza mpira unaiona inarudi, nasema ni team ratio inaonekana kabisa, eneo la juu kuna watu kadhaa, eneo la katikati, eneo la ulinzi. Ilikuwa ni kitu kizuri licha ya kuruhusu goli ambalo ni uzembe kwa asilimia kubwa wa walinzi, ukizingatia shambulizi limeanzia mbali mpaka linafika eneo la golini. Aishi Manula anamkimbiza mtu alikuja kupiga cross, alitoa pass kabla ya cross kupigwa. And then inapigwa cross kwenye zoni ya 18, kuna walinzi 6 kwa wawili, naruhusuje goli ambalo lilikuwa ni jepesi. Kwa hiyo ni nyakati ambayo eneo hilo pia lazima mwalimu Didier Gomes da Rosa aangalie anarekebisha nini na kuangalia msimu ujao watafanyikiwa. Well and good, Simba bado ni timu nzuri, ipo stable. Ni maingizo machache ambayo amefanya kazi. Duncan Nyoni amefanya vizuri, Peter Banda, Papa Osman amefanya sako, amefanya kazi yake.
Vile vile Sadio Konate, moja kati ya viungo bora zaidi kwenye michuano ya CHAN, raia huyu wa Mali amefanya kazi nzuri zaidi kabisa. Unaona pasi za kwenda mbele, hakuwa na movement nyingi sana za kupiga pasi wide, anajua sehemu hii ni tempo yangu iwe chini, sehemu hii nifanye overlapping kwenda eneo la juu. Ni superb zaidi Simba amefanya licha ya kufungwa na kuendeza rekodi mbovu ya kutoka kuwafunga Mazembe, iwe ndani ya Tanzania ama nje, kwa maana kaenda DRC Congo, ama mchezo wote baina ya Simba na Mazembe, Simba hajawahi kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa maana ya kuweza kuwafunga.
Asante kwa kutazama OSTV.